So Yesu akiingia ndani ya mtu anamtoa kwenye kuwa mtawaliwa wa dhambi, yeye anakuwa mtawala wa dhambi. Manake ni kweli ni mweupe, mrefu, mzuri, ana mweusi wa kung'aa, lakini Yesu aliko ndani yangu ameniambia nikifanya kitu ni dhambi, so hapana, nasonga mbele. Uko ofisini pale kuna dili, si unajua madili ya ofisini, kuna dili, unaambiwa tupige dili. Shida ya hela unayo, shida ya hela unayo, alafu ukipiga dili umechomoka mwanangu. Alafu huku ndani unasikia tunakwambia no, wewe ni wa kwangu, niombe nitakupa. Mambo ya dili achana nayo. Unaambia pana, nyewe fanyeni tu, sitawasemea popote, sitamwambia mtu yeyote, ila mimi binafsi mimi sishiriki. Hiyo nguvu naipata wapi? Yesu anaweka huko ndani. Kazi yako ni nini? Ni kuto kujipeleka, hicho tu. Yaani eti mimi nimeokoka, nampenda Yesu na uhakika mimi nashinda dhambi. Sister Joy, twende ghetto kwangu tukapige story. Wewe ni kichaa. Tony, mimi nimeokoka dada, mimi najiamini. Kama uamini ngoja nikuonyeshe. Rabababa sente tete. Shokokokora meme meme. Unaona neno kwa lugha eh? So hamna shida yoyote. Twende ghetto kwangu tukapike, tuangalie movie. Sister Joy twende. Namshika Sister Joy. Na nafika amepiga story. Sister Joy anasema wewe umeokoka wewe, acha nikuonyeshe. Wa! Anakuwekea miguu hivi. Mungu najua nitatubu. Biblia inasema mwenye haki wangu ataanguka mara 7. Hii ndio kwanza ya pili. Bwana na utanitakasa. We never, hukuokoka wewe. Kuna roho ya kukujulisha kwamba ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini inampelekea wapi? Upotevuni. So kabla hujaenda na Sister Joy ghetto, unajua kwamba nikienda naye tatizo. Mimi tu ni nabii, mimi Dennis nabii, nampenda Mungu kuliko chochote. Yaani mimi nampenda Mungu kuliko chochote, lakini kwangu haji mtu wa kike. Kwangu da haji mtu wa kike. Kaka Jofu njoo tu nitembelee, mimi nimeokoka sina baya. Dada. Aha. Yesu akiingia ndani ya mtu, pointi ya pili anafanyaje? Anafuta nguvu ya dhambi ndani ya mtu. Yaani zamani ulikuwa unavutwa na dhambi, huwezi kutulia, uzinzi unakuvuta. Kuna mtu mmoja aliyekumwambia, mimi napenda kumzungumzia Shosti kwa sababu ndio mtu wangu wa karibu. Kabla Shosti hajahamia huko, kuna mtu aliyekumwambia wanaume hawezi kukaa miezi 6, si miezi mitatu, si miezi mitatu, miezi mitatu bila kukutana na mwanamke. So weka huko utakula makombo. Shosti akasema, ya nini mie? Swali langu ni hili, hakuna watu waliokoka ambao hawajaoa. Sasa maana yake ni kwamba wale ni wazinzi na waasherati? Sio kweli. So akili ya mtu wa kawaida iliyochoka ndio inayowaza hivyo, kwamba mwanaume wa kawaida. Kumbuka Roho Mtakatifu ananiambia kitu hapa, natamani nipige yowe kwa lugha ya Kireno. Huu mwili wa kibiolojia hauwezi kukaa hiyo miezi yao bila sex, si ndio? Tunakubali mwili wa kibiolojia. Tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe, sio yule wa kibiolojia tena. Sio yule ana uwezo wa kukaa hata miaka mingapi. Mimi nimekaa years, years, years. Mimi hana mtu anaweza katokea akasema hivi, mimi nilikuwa girlfriend huyu kaka. Akitokea anamwambia dada, jamani, ulikuwa girlfriend au rafiki yangu? Sio girlfriend, ni friend. Girl itoe. Ulikuwa friend wangu. Why? Kwa sababu nilijua ukishakuwa ndani ya Kristo kuna maisha ya mipaka. Inawezekana. Uzinzi sio sifa, uasherati sio sifa. Sio sifa. Unajipotezea tu muda na kupoteza energy. Biblia inasema usiwape wanawake nguvu zako. So kila unapokutana na mwanamke kimwili kuna nguvu unatoa. Na bahati mbaya Biblia haijasema hivi ni nguvu ya utajiri, ni nguvu ya mamlaka, ni nguvu ya kibali au ni nguvu ya nini. Imesema tu usiwape wanawake nguvu zako. Kwa hiyo kumbe unaweza kukutana na mwanamke leo kimwili, umetoa nguvu zako zote za utajiri. Sio kama unaelewa? Unaweza kukutana na mwanamke leo. Ngoja niwape ushuhuda mmoja. Kuna kaka mmoja aliitwa kwenye interview Dar es Salaam. Nimemwombea amepata kazi safi. Akaambia njoo kwenye interview. Walikuwa wanahitajika watu wa kutosha na yeye alikuwa na uwezo mzuri. Akafika akafanya interview ya kwanza, akapita. Akaitwa kwenye oro, akajieleza, akapita. Akaambiwa kesho njooni kwa ajili ya kubageni mishahara na kupangiwa majukumu. Akasema anajipongeza, mkaka akasema anajipongeza. Katika wale watu ambao wamefanikiwa nao, kuna mdada mmoja alisoma naye chuo. Wakakutana huko. Kukutana huko akasemaje, kwa nini tuhangaike na gharama chumba chumba?
Si tunajuana bwana mimi na wewe, tumesoma chuo kimoja. Yaani ukiti ukapange hoteli yako na mimi hoteli yangu. Mtu usimeshaelewa. Tuungane, tupumzike. Kesho tu tukapangiwa majukumu, wakakutana. Hawakuishia kwenye kukutana, wakakutanana. Kesho ndio ofisini naambiwa, ase kwa bahati mbaya wewe hatukupitia vizuri. Baada ya kupitia vizuri tumegundua kwamba ulisha kufanya kazi sehemu fulani ukaachishwa. Kumbe jamaa sio kwamba aliachishwa kwa ubaya. Jamaa ilifika kipindi cha kuongezewa mshahara, akaomba, jamani mimi naomba niongezee mshahara. Akaambiwa kwa sababu umeomba mshahara mkubwa, kampuni yetu haiwezi kukulipa, tunakuandikia barua uende ukatafuta kazi kwingine. Eti ameshaambiwa kesho njoo nikupangie. Kwenye CV kuna namba zinaandikwa kule. Wakapiga simu kule, wakapewa taarifa, jamaa akaambiwa wewe umekosa kazi. Safari yake ikaishia pale. Dada na yeye akaenda safi, akapangiwa kituo safi kabisa, kituo hiki hapa. Dada akiwa njiani kuelekea kazini, anaambiwa mama yako ni mgonjwa, hakuna mtu kumuuguze, inabidi ukamuuguze. Yuko njiani kwenye kuripoti kazini Mtwara, anapigiwa simu, chagua kazi kuguza mama yako. Hata kama ni wewe unafanyaje? Unamwona kumuuguza mama, akapoteza kazi. Dada akatoka, akaingizwa mtu mwingine, akaenda kule. Hebu waza kitendo cha kulala usiku huu kimeharibu kazi ya mwanaume, kimeharibu kazi ya binti. Ndio maana Biblia inasema usiwape wanawake nguvu zako. Every time you sleep with a woman, there is a kind of energy you are delivering. There is a kind of energy you are releasing. Kuna energy unaachia. Na Biblia inatuambia ni energy gani? Kila sperm zinapotoka zile ni energy inatoka. Na hii energy ikitoka hairudi milele, ndio ishatoka hivyo mzee. Can you bring back the sperms you gave out? Huwezi. So kuna pengine Mungu ameweka aina fulani ya mbegu huko ndani kwamba siku unakutana na mkeo anasema mtu fulani ni mkombozi wa taifa la Tanzania miaka ijayo. Wewe ukakutana na Mwajuma, wa ukatoa vitu vya maana pale. Unazaa mtoto, mtoto hana akili za shule. Aliyekuwa ameandaliwa kwa ajili ya mafanikio makubwa baadaye, ulimtoa kwa nani? Kwa Mwajuma, bila malengo yoyote. Sio kama unaelewa vizuri. Ndio maana Biblia inasema kahaba ni shimo refu, kahaba ni shimo refu. Na kila mwanaume mwenye akili hutumbukia. Kahaba hafuatwi na wajinga wajinga, mwenye akili anatumbukia humo. Wanaume nasikia fahari. Pale nimepiga. Umepiga, umepigwa. Hivyo unajua wanaume walivyo wajinga. Eti pale mimi nishapiga. Na anajivunia mimi pale nishapiga. Amepigwa vibaya na ibilisi, lakini anasema amepiga. Angalia maisha yake amechoka kweli kweli. Lakini anajivunia nimepiga, kumbe amepigwa. Mtu wa heshima ni mtu anayejiheshimu na kujitunza. Unajisikiaje unatembea barabarani hivi, Joy anakujua, Halima anakujua, taja jina la yule anayekujua na wewe mtaje nani? Happy anakujua. Nani mwingine? Regina, Irene wanakujua. Kuna raha gani? Hamna raha yoyote, si ndio? Hakuna raha yoyote. Tembea unajiamini namna hiyo, unajua anayejua ni mtu mmoja. Kama nilikosea huko nyuma, ilikuwa kabla ya kuwa kiumbe. Sasa mimi ni kiumbe kipya, so hata yule anayejua kabla ya wokovu leo hii akiniona atasema wow, nakuwa mpya kwake. Na atanionea wapi? Nimeokoka, nampenda Yesu, mimi ni wa mbinguni. Sema amen. So ukiokoka, Yesu akiingia ndani yako anakupa nguvu ya kusema hapana kwenye dhambi. Unakuwa na uwezo kukataa.